Sasa hizi mzee,
Salama. Umerudi lini kutoka kijijini?
na siku 2 sasa hivi.
Umeleta nini mara hii?
Maepo matamu kutoka shambani kwangu kwa ajili yako.
Kiasi gani?
Kilo 3.
Sikiliza, kama haya maepo sio mazuri, nitakufukuza na maepo yako.
Sawa.
Unataka tubadilishane na nini?
Maharage na mchele tafadhali.
Kaa chini. Huu nipe mimi. Mzigo wako huu hapa.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, nenda sasa. Hesabu imenunuliwa, hesabu imeuzwa.
Sasa hizi mzee.
Salama. Ah, umerudi?
Ndio.
Umeleta nini?
Maepo safi na matamu.
Nipe, nipe, nipe. Kaa.
Eti vipi ubora wa maepo nilokuletea siku ile?
Yalikuwa ni matamu. Haya kiasi gani?
Kama kawaida kilo 3.
Ni yapime?
Ndio.
Kweli ni kilo 3?
Ndio.
Oya, yapime haya.
Mzee ni kilo 2.25.
Nini? Kilo 2.25? Wewe mwizi, simama. Nini hiki? Unaniibia? Tangu lini umeanza kuniibia? Eh? Unachukua bidhaa iliyokamilika kwangu afu unaniletea bidhaa pungufu. Unatakiwa uende jela.
Tafadhali naomba unisikilize.
Wewe, nitakupeleka jela.
Tafadhali nisikilize.
Nini kimetokea? Nini tatizo?
Siku 2 zilizopita nilikuja hapa nikakupa kilo 3 za maepo. Ulichonilipa ulisema kilo 3. Nilienda nyumbani na nikapima uzito. Upande mmoja nikaweka ulivyonipa, upande mmoja nikaweka maepo. Nikabalance. Kwa hiyo niambie, kivipi nimekuwa sio mwaminifu? Ni wewe ambaye sio mwaminifu, unadanganya watu.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha uzito wa bidhaa zako ulikuwa ni mdogo? Mzee, hivyo ndivyo maisha yanavyoenda. Unachotoa ndicho utakachopokea. Kama utafanya ubaya utalipwa kwa ubaya, kama utafanya mazuri utalipwa kwa uzuri.